Urithi, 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 urithi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Urithi, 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 urithi.
Hivi hao watoto wananitafuta nini mimi? Eh? Kama alikuja kabisa hapa.
Kaja ulivyotoa tu mguu naye asubuhi huyo.
Huyu mtoto anachonitafuta atakipata. Lakini huyu naona tuachane naye tu kwa sababu hajai hata kwenye kiganja changu. Kitu cha msingi ambacho tunaweza tukazungumzia hapa sasa hivi ni swala la mimi na wewe kushtakiwa.
Wapi?
Tumeshtakiwa na taarifa hizo nimeletewa na mwenyekiti. Akaniambia kesho tunahitajika kufika ofisini kwake. Lakini nimejitahidi kumuuliza nimeshtakiwa kwa kosa gani na aliyenishtaki ni nani. Hajataka kuniambia kabisa. Ameniambia nitaenda kujua kesi yangu kule na mshtaki nitamjua kule kule. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sielewi ni nini, lakini najua itakuwa ni watu wenye roho mbaya, vichukichuki vyao ambao hawapendi maendeleo ya watu, kwa sababu wakiona pale gengeni mimi ninavyokimbiza labda ndo roho inawauma.
Au wewe umeanza kutembea na wake za watu. Mwenye mke kaenda kukushtaki.
Mke wangu, wewe unanijua vizuri na unajua mimi sina tabia za kurukaruka. Mimi nimeshafika kwako, nimetulia, niende wapi tena? Sawa mke wangu.
Sawa, mimi niko namalizia vyombo, nakuja mume wangu.
Okay, fanya fanya basi, mimi na njaa.
Sawa.
Urithi, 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 urithi. Mjomba mkorozi.
Mwenyekiti.
Na
hivi hawa watu kweli watakuja kweli?
Watafika na uhakika, kwa sababu juzi ile nilikutana naye nikawa nimemwomba kwamba aje kesho yake, ila akatoa uzuru akasema kwamba kuna mambo fulani anafuatilia. Kwa hiyo akasema kwamba atakuja kesho kutwa ambao ni leo. Kwa hiyo uhakika wa kuja upo, kwa sababu alikomiti yeye mwenyewe, kwa hiyo atakuja, wala hata hilo swala usiwe na wasiwasi bwana Jacob. Watoe shaka.
Bana, nashukuru bwana mwenyekiti.
Mwenyekiti, una uhakika atafika kweli?
Watafika. Kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, mtu mwenyewe alikuwa amejikomiti yeye mwenyewe, kwa hiyo atakuja. Asipokuja basi tutatumia hata njia nyingine sasa ili aweze kufika hapo, lakini aminini ata.
Ndio maana namshangaa wewe. Mimi ndio kumuuliza sasa hivi mwenyekiti kwamba wao watakuja, ina maana tuna uhakika na jambo ambalo tunalifanya. Sasa tena na wewe tena kuuliza. Mambo yako wewe.
Lakini kaka zangu, tuweni na subira, make subira yavuta heri. Naamini tu atafika.
Mjomba mkorozi.
Mwenyekiti. Ah, Mwamlogo. Naam, karibu sana. Karibuni.
Nilikuwa nimewasubiria ninyi tu. Karibuni Asante.
keti.
Nimeitika wito. Ndio. Lakini kuna kitu kimenishangaza kidogo. Hawa nao wana changamoto gani au wameshtakiwa na nani?
Ah, okay. Shusha kwanza presha. Hawajashtakiwa na mtu yoyote, bali wao wamekushtaki wewe. Unataka kudhulumu urithi wao. Unataka kudhulumu urithi walioachiwa na baba yao pamoja na mama yao. Wewe unataka kulisi nyumba ya dada yako ambayo ni mama yao na hawa, kitu ambacho hakiwezekani.
Unajua mwenyekiti, nilikuwa nakuona una akili sana, kumbe mpumbavu kabisa, bonge la zwazwa. Wewe ni zwazwa. Na ukumbuke katika watu walikuwa wanapigania kampeni zako na kupigia kura, mmoja wapo nilikuwa ni mimi, nikiamini tumepata kiongozi, kwamba tukiongozwa na kijana mambo yataenda yamenyoka. Kumbe mpumbavu kabisa namna hii, mke wangu angalia.
Eh? Wewe na wewe umewapokea. Umewapokea, si ndio?
Sasa mambo ya kampeni na kutenda haki kuna yanaingiliana vipi?
Mwenyekiti, naona unaamua kuungana na hawa yatima. Hawa yatima waliokosa wazazi sio watu ambao unaweza wewe kuwasikiliza. Wewe unastahili kutusikiliza watu kama sisi. Lakini sikiliza, na kuonya kabisa mwenyekiti. Hii kesi achana nayo.
Mjomba, wewe unaposema kwamba sisi ni yatima, sawa, sisi ni yatima ni kweli. Lakini sasa hili jambo ni la kifamilia. Na ndio maana mimi kwa busara zangu nikasema kwa sababu ni jambo la kifamilia, kwa nini nisiwachukue familia yangu nipeleke kwa mwenyekiti tujaribu kuyaweka haya mambo sawa? Na kwa nini wewe unataka mali ile pale, ile nyumba ikiwa sio haki yako?
Jacobo, nisikilize. Kaa kimya kabisa, usizungumze. Yaani ungekuwa unatambua kama mimi na nyinyi ni familia, msingekuja kunishtaki, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, masuala tushamaliza. Tulishazungumza yakaisha. Lakini nashangaa mnaleta sasa mimi kama familia na mimi ndo mkubwa kwenye familia. Mwenyekiti, acha nizungumze. Niache nizungumze kabisa. Iko hivi. Hayo masuala tulishayamaliza kama familia. Sema sisi ni familia. Tulishamaliza kifamilia. Mke wangu, si tulimaliza kabisa.
Nashangaa mashangazi ambacho muelewi kipi. Walipewa mwenyekiti siku zao 7. Wakawa wamemaliza hilo jambo. Nashangaa wewe kupoteza muda huku na kazi nyingi za kufanya.
Hizo siku 7 walipewa na nani? Na hizo siku 7 kwa ajili ya jambo gani?
Walikaa kama familia na mjomba wao, wakawa wamepewa siku zao 7 za kuondoka pale. Ndio hitimisho likawa hivyo.
Mwenyekiti, acha kuzungumza na sisi tena. Mke wangu, si tuondoke zetu. Huyu anaonekana naye ni tapeli. Ndio wale wenye viti ambao wanafanya kazi za kutapeli vitu. Mwenyekiti, mimi na wewe tusijuane.
Haya bwana.
Endelea kuungana na kupambana na vita isiyokuhusu.
Bwana Moses. Vipi tena?
Mwenyekiti.
Unajua Maina ana shida gani?
Umeona mwenyekiti? Yaani hivi unavyomuona sasa hivi hapa, sawa? Hapo mbona kidogo?
Kumbe ni jeuri eh?
Ni jeuri sana huyu jamaa. Yaani mimi mpaka nachoka kabisa, yaani sijui hata nifanyaje. Yaani mimi jamani, mimi nishachoka yani.
Kaka, angali unaona majibu anayojibu hapa. Kaka. Kwa hiyo haya ndio ulikuwa unayataka.
Lakini kaka zangu, tusipoenda mbele ya sheria, tunategemea kwamba hivi msaada wetu tunautoa wapi?
Dada, tuseme sasa haya ndio mlikuwa mnayataka ya kuja kudhalilishwa mwenyekiti.
Vitu kama hivi hapo nishazoea kupambana navyo vingi. Kwa hiyo hata hili jambo lisikushtue na wala hajanishtua na wala hata hajanitia hofu. Kwa hiyo pia nawe pia ni kukutoa hofu, sijaumia wala nini. Haya mambo tumeshazoea kupambana nayo. Maana hiyo ofisi ipo kwa ajili ya sote sisi binadamu, kwa ajili ya kusaidia. Umeona, hii ofisi haipo kwa ajili ya miti, haipo kwa ajili ya meza kama hii, haipo kwa ajili ya mlango, ipo kwa ajili ya binadamu. Kwa hiyo hii ofisi ipo kwa ajili ya kutatua migogoro kama hii. Kwa hiyo nishaanza kupambana nayo. Kwa hiyo sasa nipende tu kuahidi hili jambo nitaishughulikia mpaka nihakikishe haki yenu inapatikana.
Mimi na mke wangu tunaendana.
Sawa. Katika siku nimechukia, katika siku nimejisikia kitu kinanikaba hapa ni leo. Hivi unaona kilichofanyika sahihi? Sisi wakudhalilishwa na yatima kama wale. Mimi yani eti tumeshtakiwa. Nashtakiwa kwa sababu ya mali yangu mimi. Eh? Kwa kumbe inaonekana huruma yetu sisi imeenda kuwa kama inachochea ugomvi, si ndio? Sasa nikwambie kitu mke wangu.
Ndio.
Ninachokwenda kukifanya ni kuingia vitani moja kwa moja. Na mimi sitojali kwa hawa watoto kuwa niliwahi kuwa na uhusiano nao hapo zamani.
Haswa.
Maana yake uhusiano wangu mimi ulikoma pale dada yangu alipofariki. Kwa mpaka sasa hivi mimi na wao uhusiano ulikoma pale alipofariki dada yangu.
Ndio.
Basi. Na sasa hivi tunaingia vitani moja kwa moja.
Hapo hakuna cha kuangalia huyu ni yatima, huyu ni nani. Niko pita nao.
Haswa hilo ndo la muhimu. Yaani hapa cha msingi mume wangu. Mimi nilizani ile siku ya kikao ametolewa moja kwa moja. Sasa nashangaa jamaa kupelekana kwa mwenyekiti tena kweli. Alafu chanzo cha yote nahisi ni Kamala. Kamala yule mtoto ana mdomo mchafu sijapata kuona. Jamani, wenzie bora wale yatima wenzetu wamepoa wapole. Kamala ndo chanzo cha yote. Yule anajikuta anajua ni mjuaji. Alafu unaonaje Kamala kala futi 7 chini za mchanga?
Safi kabisa. Safi kabisa. Unajua yule mtoto nachoenda kumfanya, anachoenda kukutana nacho inaitwa kubwa kuliko. Kubwa kuliko. Yule mtoto mimi namuua. Mimi namuua, anakufa. Kwa sababu na kweli kama unavyosema, tukizika yule tayari kazi itakuwa imeisha.
Yaani yule akishatangulia, wale wengine ni kama chura tu unapiga teki. Hawana jeuri wala ujanja. Maana kiongozi wao sikashaenda.
Sawa.
Watakuwa hawana sauti.
Yaani wale wanyonge, wale ni watu wa Mungu. Na unajua uzuri wa hivi vitabu vya Mungu vimesema samehe saba mara. Hata kama kwenye haki yako unakata tu tamaa, wale tukishawamaliza huyu, wale watasema kwamba wanamwachia Mungu. Wakimwachia Mungu, sisi tunaingia kwenye mjengo.
Kwisha.
Sasa kwani kuna lingine hapo? Kazi imeisha.
Hawana sauti wala ujanja.
Kazi imeisha mke wangu.
Msemaji mkuu atakuwa ameshaenda. Wale wengine wana nini?
Hawana lolote.
Sasa nahitaji kuitwa mama mjengo.
Usiwe na shida, ule mjengo umeshakuwa wa kwetu.
Hehe.
Angalau hata kile kilichokuwa hapa sasa kimeshuka. Kwa hiyo
Nataka niishi pazuri. Kwa hiyo naomba iwe kubwa kuliko.
tuondoke.
Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi.
Tuachane nayo. Jambo kubwa ndio nilowaitia hapa. Juzi hapa pia hamkuwepo, mlikuwa kwenye majukumu mengine. Niliita bwana Mgolozi, lakini naona alileta fujo kidogo hapa ofisini. Hatukuelewana. Sasa nataka akakamatwe siku hii ya leo. Leo leo awepo hapa. Sawa?
Mgolozi huyu huyu rafiki yako.
Huyo huyo rafiki yangu, lakini linapokuja swala la sheria, sheria na urafiki ni vitu viwili tofauti. Sawa? Kwa unachotakiwa leo leo huyu mtu awepo hapo ofisini akakamatwe. Maana alileta fujo, anaivuruga ile familia. Tumemwita tukajaribu kumueleza vizuri, lakini ameshindwa kutufanya nini? Kutuelewa. Analeta jeuri. Kwa hiyo unachotaka leo leo natoa maagizo huyu mtu aletwe hapa ofisini.
Basi mwenyekiti, sisi tumekuelewa. Tunakuahidi tutaenda kwake mpaka kwa Mgolozi, tutamkamata na tutamleta.
Nina imani nyinyi vijana, mwenyekiti wenu ni kijana pia, kwa nategemea kazi itaenda chap chap kama vijana.
Wacha sisi twende mwenyekiti. Na neno lako ni sheria, halipingwi.
Sasa
Mwenyekiti, naona sasa umeamua kuingilia vita visivyokuhusu.
na umefikaje hapa?
Labda nikwambie kitu kimoja mwenyekiti. Acha kabisa. Acha kufuatilia hiyo kesi. Na acha kuwa unafuatilia mambo yangu mwenyekiti. Najua unajua kuwa mimi ni rafiki yako. Sasa naomba tuendelee kuishi kama zamani.
Lakini bwana Mgozi, kwenye vitabu vya sheria hakuna sehemu ambayo pameandikwa kwamba dada akifariki wewe kaka ulisi mali, au dada akifariki kaka alisi mali. Haiko hivyo yani.
Wewe Mgolozi. Mgolozi. Wewe Mgolozi, sina kuita.
Oh, makamanda, karibuni sana bwana.
Karibuni.
Ah, asante.
Tupo.
Mambo yanaendaje?
Salama za kwako? Safi. Karibuni. Kuna nini jipya labda limewaleta?
Bwana, sisi tunatoka ofisi ya
Ah, nawajua, nawajua.
Unatujua, eh?
Haina haja ya kujitambulisha sana.
Okay.
Kwa sababu nyinyi ni makamanda wetu wa mtaa na achaje kuwajua. Labda niwakaribishe mniambie kilichowaleteni kwangu. Nenda kwenye point.
Kwa kifupi unahitajika kwenye ofisi ya mtaa.
Ya mtaa.
Huyu mimi ndo nahitajika?
In short ni hivyo.
Bwana, hebu tuambizane, tudokezane walau kama kuna baya au zuri.
Ah, sasa hayo utakwenda kuyajua huko. Sisi tumeagizwa kuchukue, mengine sasa yatajiri huko. Ti sheria bila shuruti. Tunaelewana baba?
Cha msingi Mgolozi nafikiri tuondoke.
Sawa. Basi subirieni niweke panga langu ndani, nirudishie mlango tuondoke. Kwema lakini?
Bwana, ni kwema.
Kwema?
Kwema, wewe twende.
Urisi, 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 urisi. Mjomba Mgorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, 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 urisi. Mjomba Mgorozi ana tamaa ya fisi. Hizi mali za wazazi wetu zimekuwa tatizo kwetu, sababu ya nyumba yetu tugomane na mjomba wetu Mgorozi, mjomba wetu, kaka wa mama yetu, amekosa tautu, kageuka kama chatu, sababu ya urithi wetu ulioacha wazazi wetu kwenye huu ulimwengu. Mimi kaka wa wadogo zangu, ni wale wadogo zangu, ila mjomba yetu tamaa inamumulu. Urisi, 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 urisi. Mjomba Mgorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, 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 urisi. Mjomba Mgorozi ana tamaa ya fisi. Hizi mali za wazazi wetu zimekuwa tatizo kwetu, sababu ya nyumba yetu tugomane na mjomba wetu Mgorozi, mjomba wetu, kaka wa mama yetu, amekosa tautu, kageuka kama chatu, sababu ya urithi wetu ulioacha wazazi wetu kwenye huu ulimwengu. Mimi kaka wa wadogo zangu, ni wale wadogo zangu, ila mjomba yetu tamaa inamumulu. Urisi, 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 urisi. Mjomba Mgorozi ana tamaa